Naam, mtazamaji, karibu kwenye taarifa za spoti. Timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa hoki imeendeleza kampeni yake ya kuwania Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka huu kwa kuishinda Nigeria mabao 2-1 katika mechi ya kundi B iliyochezwa katika uwanja wa Theodosia Okoh mjini Accra nchini Ghana. Kwingineko, zaidi ya waogeleaji 500 wanatarajiwa kushiriki mashindano ya wazi ya uogeleaji yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 22 hadi 23 mwezi huu katika shule ya Regis mtaani Runda.
Kikosi hicho kilio chini ya ukufunzi wa kocha Jackie Mwangi kilifuata nyao za wenzao wanaume ambao walikuwa wameinyorosha Namibia mabao 4-1 Jumanne usiku. Timu hiyo ilirejelea matokeo bora na kuziba mwanya wa alama zilizopewa Ghana baada ya timu ya Kenya kukosa kuwasili mapema, na sasa wamejikatia tikiti kushiriki kwenye hatua ya nusu fainali. Timu ya wanaume pia ilifuzu kwenye nusu fainali. Kwingineko, zaidi ya waogeleaji 500 wanatarajiwa kushiriki mashindano ya wazi ya uogeleaji yatakayoandaliwa baina ya Jumamosi na Jumapili hii katika shule ya Regis mtaani Runda. Kulingana na afisa wa uhusiano mwema wa shirikisho la uogeleaji kaunti ya Kiambu, Nesmas Mbati, mashindano hayo pia yatatumika kufuzu kwa mashindano ya kitaifa ya kiwango cha pili na tatu, huku yakiwashirikisha wanafunzi wa umri wote kutoka kaunti za Kajiado, Machakos, Nairobi, Murang'a, Nyeri na Kiambu.
The last event we had for swimming, it was a closed swimming, no spectators because of the COVID-19 restrictions. But we are happy that the Ministry of Sports and Ministry of Health have been able to come up with guidelines. And this time round, we are going to have spectators.
Kaunti hiyo pia itaandaa mashindano ya level 1 na level 2 katika uwanja wa Kasarani mwezi Machi mwaka huu, huku waogeleaji bora wakifuzu kwa mashindano ya kimataifa nchini Uganda.
Every term we'll be having a swimming championship. So for this term is this one on 22nd and 23rd at Regis. After that, next term again we'll have another event. And we are trying to make sure that we capture all the age groups.
Kama njia ya kukuza vipaji vya uogeleaji, kaunti ya Kiambu itaandaa mashindano ya uogeleaji kwa umri wote, kando na kuwania kuandaa mojawapo ya mashindano ya kitaifa mwaka huu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.